الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستشيره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين ربي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. صدق الله العظيم. Hizi ni aya 9 pamoja na ya 10, 9 ambazo zimesomwa jana katika suratu Maryam. Aya tuliyosoma ni kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 10. 9 zimesomwa tangu jana na kufasiriwa na shekhe aliyekuwepo jana. Insha Allah leo tutaanza aya ya 10 kama tulivyosoma hapa, aya ambayo ni jawabu la Mwenyezi Mungu kwa Nabii Zakaria alayhi wa alayhi salatu wassalam. Bila shaka mnafahamu kwa waliokuwepo jana kwamba sura hii mwanzo kabisa imekuja kueleza habari za mitume wawili, Nabii Zakaria na mwanawe Nabii Yahya alayhimus salam. Na imeanza tukio kwa kumuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya habari ya Nabii Zakaria ambaye Mwenyezi Mungu hakuwa amempa mtoto inavyoonekana, pamoja na kwamba alikuwa na warithi wengine, lakini hakumpa mtoto kama ambavyo Qur'ani inatuonesha. Na mwanzo kabisa wa sura Mwenyezi Mungu anatuambia, kumbukeni habari ya Zakaria. Sikusudii kurudia, lakini nakusudia sote tuwe katika ukurasa mmoja, ili isiwe sasa hili jawabu limekujaje? Kwa sababu tukianza aya ya 10 tutaanza na kitu kama jawabu ambalo Nabii na Zakaria alitarajia Mwenyezi Mungu amjibu. Sura inaelezea upweke Na unyonge aliokuwa nao Nabii Zakaria kwa kule kukosa mtoto wa kiume ambaye atarithi kazi yake ya utume. Na inasemekana Zakaria alikuwa na ndugu, alikuwa na jamaa, kwa maana warithi, alikuwa na warithi wa kurithi mali yake, kama ambavyo bila shaka kila mwanadamu anapofariki anaacha kitu kwa ajili ya kurithiwa na watu wake. Lakini jambo la kujifundisha hapa ni kwamba Nabii Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mrithi atakayerithi kazi ya roho, sio material, ni spiritually, kazi ya kutangaza kalimatu la ilaha illa Allah. Ndiyo jambo ambalo Zakaria anamlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanzo wa sura Mwenyezi Mungu anatuambia, kumbuka Muhammad, idh nada rabbahu nidaan khafia, Zakaria alipomuita Mwenyezi Mungu, alipomuomba Mwenyezi Mungu kwa dua ya hali ya chini, sio kupiga makelele wala ghasia, nidaan khafia, kwa sauti ya chini. Na ndio mara nyingi sauti ya chini inakuwa ni sauti yenye heshima na sauti yenye upole na sauti yenye kuonesha kwamba wewe yule unayemuomba ni yule aliyekuwa juu. Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwakataza hata masahaba kumpigia makelele Mtume, akasema katika Suratul Hujurat, innal ladhina yudanunaka min wara'il hujurat, hakika wale ambao kwamba wanakuja kukunadia, kukuita kwa kelele nyuma ya nyumba, aktharuhum la yaqiluna, wengi hawana akili. Mlango upo, nyumba ipo, unajua wanakuja kumwona mtu yuko ndani, unasimama nje, Muhammad ye! Bila shaka akili yako si nzuri. Gonga mlango, ingia ndani, muone, umwambie nimekuja kusema kadha kadha. Kwa Mwenyezi Mungu jambo hili akalikemea. Sasa mafundisho ya kimtume ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya chini yenye heshima, nidaan khafia qad rabbi. Akashtakia Nabii Zakaria kwanza hali yake, kwanza anajenga hoja kabla hakupeleka matlaba, na hii ndiyo sifa ya waumini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mara nyingi wanatakiwa wamsifu Mwenyezi Mungu, kwa mfano kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu mola wa ulimwengu wote, arrahmanir rahim, unamsifu Mwenyezi Mungu, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio unamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zake, mwisho ndo unaleta ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia uliyonyooka, baada ya kumsifu Allah. Kwa hivyo Nabii Zakaria naye vile vile anaonesha udhaifu wake na unyonge na kukiri, rabbi inni wahana al'azmu minni Mwenyezi Mungu mifupa yangu imekuwa dhaifu, washta'ala ar-ra'su shayba, nywele zangu zimekuwa nyeupe kama mvi, kwa maana nimekuwa mtu mzima sana. Wa inni, jambo lenyewe ni kwamba wa inni, hakika mimi, khiftu almawali min wara'i, na wasiwasi na warithi wangu nitakapoondoka. Na sasa wasiwasi wangu ni kwamba wakanat imraati akhira, mke wangu ni tasa, hazai. Sasa yeye kajenga hoja katika hali ya kimaumbile ya kawaida. Mungu kapanga mipango katika dunia kwamba ukipigwa ngumi utaumia, ukitiwa motoni utaungua, ukichoma sindano utaumia, ukikata kwa kisu utatoka damu. Hizi ni sheria za kimaumbile Mwenyezi Mungu kazipanga, natural causes wanaitwa wazungu. Nabii Zakaria kwanza alijenga hoja katika natural causes kwamba mke nimeoa, lakini mke tasa, kwa hiyo kupata mtoto jambo gumu. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla waala anamsikiliza, kisha anaomba fahabli min ladunka waliya, nipe mrithi toka kwako. Pamoja na udhaifu, pamoja na vizuizi vilivyokuwepo, bado Zakaria ana yakini ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Na huu ndio Uislamu na huu ndio imani. Imani ni kutokumwekea Mwenyezi Mungu mipaka, kwamba mimi madhali mke wangu tasa, sasa hata nikiomba nitapata vipi mtoto? Huo si Uislamu. Wewe kazi yako ni kuomba, masala ya kukubaliwa na kupewa ni masala ya Mwenyezi Mungu. Kwako wewe ni kuomba tu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kakwambia niombe, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Tayib, mtoto huyu Mwenyezi Mungu sitaki labda aje akae dukani kwangu, Sitaki labda aje akae shambani kwangu, sitaki labda aje arithi mali. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, aje kijana huyu aje kurithi kazi yangu na kazi ya familia yangu tangu baba yangu Yaqub na Yusuf na wengineo. Waj'alhu rabbi radhiya, Mwenyezi Mungu nakuomba mtoto huyu umfanye ni mwenye kuridhiwa, umridhie. Kisha aya zinaendelea, tunakwenda haraka kwa sababu sio darasa yetu, tunapita ili kuona sababu. Mwenyezi Mungu Jalla waala fauran, yani moja kwa moja akamjibu, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam, ewe Zakaria, sisi tunakubashiria utapata mtoto wa kiume. Ghafla namna hiyo Zakaria akashangaa, akajenga zile hoja za kibinadamu kwamba labda mimi nilidhani labda naweza nikaambiwa oa mke mwingine upate watoto, labda naweza nikaambiwa labda tafuta mtoto labda wa kulea, labda Mwenyezi Mungu ananiambia atanipa mtoto, hali ya kuwa mimi, anatoa hoja sasa. Tena Mwenyezi Mungu kabla Zakaria hajajibu akamwambia kwa uhakika zaidi, na jina pia ninakupa mimi, ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya, na ameitwa Yahya, wanasema maulama li Yahya ili awe hai, aje afanye malengo alioambiwa na babake ya kurithi kazi ya utume. Jina hili lam naj'al lahu min qablu samia, halikuwepo hapo kabla. Ndio mara ya kwanza kabisa katika ardhi kunatokea jina linaitwa Zakaria, jina ambalo Mwenyezi Mungu kalitoa kwa kumpa mtume wake. Zakaria akajibu, rabbi anna yakunu li ghulam, ya Allah, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Anajenga hoja za kibinadamu. Wakanat imraati aqira, hali ya kuwa mke wangu mimi ni tasa, hazai. Wakad balaghtu min alkibari itiya, nami nishakuwa mtu mzima. Anajenga uhoja udhaifu wa mke wake, udhaifu wake na hali halisi ya natural causes, ya hali za kimaumbile. Qala kadhalika, Allah jalla waala akamjibu hivyo hivyo. Qala rabbuka huwa alayya hayyin, anasema Mwenyezi Mungu wako kwake yeye jambo hili jepesi mno, na tunajua sote, innama amruhu idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka lake usema kun fayakun, linakuwa mara moja. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi mno. Na usishangae, wakad khalaqtuka min qabl, wewe mwenyewe umeumbwa hapo kabla na hukuwepo. Walam taku shay'a, hukuwa kitu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia sote sisi, hal ataa ala al-insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Huyu mwanadamu dunia iliumbwa miaka mingi sana, ad-dahr yani miaka mingi sana, centuries, miaka kwa miaka, karne kwa karne, dunia ilikuwepo, mwanadamu hakuwa kitu kinachojulikana kabisa. Kwa hiyo Zakaria anaambiwa kwamba hata wewe mwenyewe hukuwepo, hukujulikana, lakini Mwenyezi Mungu akakuumba kwa duniani. Kadhalika waqad khalaqtu min qabli an taku shay'a qala rabbi. Sasa tunakuja aya zetu za leo. Qala rabbi ij'al li aya. Zakaria sio kama hamuamini Mungu, maanake wakati mwingine mtu anaweza kutoa challenge au akatoa swala au maombi kwa sababu hamuamini anayesema. Akimwambia mtu, bwana we, mimi kesho nitakutumia milioni 1, basi kama mtu hamuamini sema sikiza bwana, we usisubiri kesho, kama unaweza nitumie sasa 50,000 tu, hiyo kesho mengine 50 nitumie sasa hivi kama unaweza. Ikiwa hata 50 hawezi kumpa, manake huyu mtu anamdanganya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla waala anamsikiza Zakaria. Zakaria anasema rabbi ij'al li aya, ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wangu, nipe dalili, nioneshe dalili kwamba mimi nitapata mtoto ambaye ataitwa Yahya, kwa sababu sio jambo jepesi. Na maneno haya Zakaria alikuwa anabashiriwa na malaika, anabashiriwa na malaika. Na ni kawaida ya mitume wakati mwingine, binadamu mitume, wakati Mwenyezi Mungu anakuambia jambo lakini unataka ziada ili nafsi yako ikutulie. Si kama huamini, unaamini 100 juu ya 100 litakuwa, lakini kuna kitu nafsi yako inataharaki itakaipate. Kwa mfano labda Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu Jalla waala, Allah anasema wa idh qala Ibrahim, Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mwenyezi Mungu nionyeshe vipi unahuisha mauti. Qala wala mtume, Allah akamwambia we Ibrahim huyaamini? Qala bala, akasema hapana, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka peace, nataka nafsi yangu itulie, nataka tuminanul qalbi ndio nataka mimi. Kwa hiyo ni tabia ya kibinadamu hutaka kitu kidogo nafsi yake mtu itulie. Hata Ibrahim alifanya hivyo, haikuwa jambo baya kutaka kitu kama hicho. Si kama hamwamini Mungu, anamwamini sana. Ikiwa mtume atakuwa na shaka ya Mungu, basi hakuna mwingine yote ambaye atakuwa na hakika na imani yake. Tayib, Mwenyezi Mungu akamjibu, dalili nitakupa. Akamwambia ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, dalili zako kwamba utapata mtoto ni kwamba hutaweza kusema na watu kwa muda wa siku tatu mfululizo, hutaweza. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumuonesha Nabii Zakaria uwezo wake. Zakaria ni mtume, anamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, usiku, kutwa kucha. Sio kama sisi mpaka msikitini uende, ukirudi dukani mambo ya kuuza na kununua, ukienda nyumbani mambo ya mke na watoto, ukitoka nje mambo ya mipira, ukienda barazani mambo ya siasa. Hapana, mitume 24/7 kama malaika wao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu tu, mitume wako hivi. Lakini pamoja na haya naambiwa mdomo wako utashindwa kutamka. Hiyo dalili, alla tukallima nnasa thalatha layalin sawia. Angalia Mwenyezi Mungu anamwambia sio kwamba hutoweza kutamka, hutaweza kusema na watu, kwa maana kwamba swala zako utaswali, utamsabihi Mwenyezi Mungu, utafanya mambo yako, lakini kuwakabili watu na kuwapa maamri zako, maanake ni mtume, ana masahaba zake, ana watu wake, ana waumini wake, kuwapa mafundisho na kuelekeza jambo hili hutaweza. Kwa hivyo itabidi uashirie alama. Tayib, Ibn Abbas sahaba mwanafunzi wa Bwana sallam, pamoja na Mujahid, Ikrama, Wahabi na As-Sudai na Qatada wanasema kwamba ulimi wake ulizuiliwa Nabii Yaqub, Nabii Zakaria, ulimi ukawa mzito anaposema na watu. Anapogeuka kumsabihi Mwenyezi Mungu kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini akitaka kusema na watu ulimi unakuwa mzito, hawezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatimiza maajabu yake kwamba akigeuka mimbar, akianza kusoma Qur'an, kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat, akianza kusema Mwenyezi Mungu, akiwa anasali vizuri kabisa, lakini akiwageukia waumini wake na kuanza kuwasemeza na kuwapa maagizo, anashindwa, ulimi unakuwa mzito, unaganda. Anatambua maneno ya Mwenyezi Mungu, alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Wakana dhalika, mambo yakawa ni hivyo. Zakaria akatoka, na pengine wengine wanasema kwamba ile hali ya kutoka mtu mzima, nywele zishakuwa nyeupe, mgongo umepinda, pengine anashika gongo, pengine akiinuka anashika kiuno hivi, mkewe naye taabani, kawa mtu mzima hajiwezi. Mara baada ya muda watu wanamuona bibi yule kizee na kitumbo. Ili jambo kibinadamu kidogo watu wataanza kushika kichwa. Ilikuwaje yule bibi kizee yule mzee, unajua yule mzee Zakaria mtume yule wa Mungu anakwenda kwa gongo hii taabani, mke wake mjamzito. Jambo hili ikawa gumu kiasi kwa Nabii Zakaria hakutakiwa aongee na watu waambie mimi nimemwomba Mungu, mimi Mungu kaniashiria watazame tu watu wakija wafanyie hivi ishara tu, sogeni kule, sogeni huku, kaa hapa, fanya hivi. Hakuna kusema nao kwa jambo zito lililokuweko pale mbele. Kwa akili ya kibinadamu lazima watu watasema kwamba yule bikizee naye jamani hajaacha mambo, kumbe mpaka leo anabeba ujauzito mtu yule miaka kadha miaka kadha, kiroja kwa wanadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Yakapita mambo ya kupita, Mwenyezi Mungu anatukatia, anatupeleka moja kwa moja. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, akatoka Nabii Zakaria kuenda kwa watu wake toka katika mihrabu yake na kusema nao. Mihrab ni pahala kama hapa, na mara nyingi panakuwa pako juu.
Pako juu, na ni pahala maalum ambapo mtu akiingia hapo anamsabihi Mwenyezi Mungu tu. Ni pahala palipowekwa kwa ajili ya ibada. Banu Israila walikuwa kita mihrab, kama ambavyo imekuja katika Qur'an sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu Jalla waala anapozungumza habari ya Nabii Daud, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf. Imekuja hivi. Nabii Daud alikuwa katika mihrabu yake, kakaa pembeni mwenyewe anamsabihi Mwenyezi Mungu na tasbihi zake na kile katulia, anapata utulivu wa akili, utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi. Tamaki mara bup, kuna watu wamemwingilia pale, wameingia katika sehemu yake ile, lazima akasirika, nani tena anakuja kunisumbua? Kiasi kwamba mtu akiwa pale anatakiwa atulie, apewe utulivu wa hali ya juu katika mihrabu yake, kwa sababu pale ni yeye na Mungu tu. Zakaria akatoka kama Allah anavyosema, fakharaja ala qaumihim min almihrab faauha ilaihim, akawaashiria. Hapa wahi sio kwa maana kutoka mbinguni, wahi hapa kwa maana ishara. Faauha ilaihim, akawaashiria watu wake wale waumini wake, akawaashiria ansabbihu, jamani nye mtukuzeni Mwenyezi Mungu bukratan wa ashia, asubuhi na usiku. Kwa hiyo kazi ya utume inaendelea pamoja na kwamba Zakaria hawezi kuongea na waumini wake. Tayib, nini kawaambia Mwenyezi Mungu tena baada ya hapa anakata tena, anakuja kutueleza tayari Zakaria ameshapata mtoto ambaye ni Nabii Yahya alayhi assalam. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, aya ya 12. Ya Yahya, ewe Yahya we. Ina maana tayari mimba ishachukuliwa, mtoto keshazaliwa, keshapata kimo. Wanasema ahlul ilmi na atafsiri kwamba keshapata miaka 3, wengine wakasema miaka 7. Ndio maneno haya yanakuja. Ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwa, kishike kitabu kwa nguvu. Waswahili akiambiwa hivi anaelewa, ila aliyekuwa si Mswahili haelewi. Akiambiwa kishike kitabu kwa nguvu anadhani labda utunishe misuli kisha ukamate kitabu hivi kama wakita kukutoroka. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba fanya juhudi katika kitabu, soma kwa nguvu, fahamu vizuri sana, tumia akili nyingi katika kufahamu, kishike sawa sawa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake, sio maana yake kushika kwa kubana na kutunisha misuli. Khudhil kitaba biquwa, Yahya, kishike kitabu kwa nguvu, yani shikamana nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sifa za Nabii Yahya. Anasema wa atainahu alhukma sabiya. Anasema manake tafsiri nyepesi ni kwamba tukampa Yahya hikima hali ya kuwa ni mdogo. Ndio nikasema kuna waliosema miaka 7 ambao ndio wengi, na wengine wanasema miaka 3. Na hapa aliposema alhikma wa atainahu alhukma, anakusudia kama anasema Abdullah ibn Abbas an-nubuwa, tukampa utume. An-nubuwa, tukampa nini? Utume. Wa huwa ibni 3 sinina, hali ya kuwa akiwa na miaka 3. Miaka mingapi? 3. Ndo sabii. Sabii maana yake mtoto. Kiarabu kina lugha kipana sana. Kuna janin, mtoto katika tumbo la mama, kuna tifli, mtoto mduchu sana. Kuna huyu sasa sabii anakwenda mpaka anakuwa ghulam. Kuna lugha nyingi za vijana. Mwenyezi Mungu anatuambia sabii, mtoto mdogo. Ibn Abbas anasema ni miaka 3. Katika akili ya kawaida unaona ni kiroja, mtoto wa miaka 3 anapewa utume. Ndiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka kumuonyesha Nabii Zakaria maajabu yake na nguvu zake. Hata jumhurul ulama wanasema ni hivyo.
Na si yeye Nabii Yahya tu, hata Nabii Isa vile vile, kama mtapokuja kuona katika darasa za kesho na kesho kutwa, mtakuja kuona kwamba Nabii Isa na vile vile alipewa utume bado akiwa mtoto. Mbele katika sura hii hii utakuta Bibi Maryam baada ya kumzaa Nabii Isa akakutana na watu wake, wakamwambia ya Maryamu anna laki hadha, umepata wapi mambo ya ajabu haya? Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu mbaya wala mamako hakuwa muhuni wa kuzaa nje ya ndoa, vipi leo unakuja na mtoto? Fa asharat ilaihi, Bibi Maryam akaashiria kumwashiria kijana wake ambaye kambeba. Qala, mtoto kabebwa, akasema nini? Inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Unashangaa Zakaria Yahya miaka mitatu, shangaa Nabii Isa bado kabebwa na mama yake, hata hajaanza kutembea kabebwa. Anasema mimi Mwenyezi Mungu kanipa utume. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, mambo yote kwake mepesi. Zakaria Yahya akapewa utume. Mwenyezi Mungu anasema atainao hukma sabia ay an-nubuwa. Tayib, tunamaliza. Wa hananan min ladunna, akanifanya mimi kuwa na upole. Wa hananan min ladunna, tukamfanya naye Yahya kuwa na upole na utukufu, tahannunan adhiman, kwa utukufu toka kwetu. Hapo nijifundisha nini? Kwamba utukufu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu ndio humnyanyua amtakaye na humshusha amtakaye. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sio sifa ya mwanadamu. Wanadamu hata wakitaka kukutukuza vipi, kama Mungu hakutaka huwezi kuwa juu. Na wanadamu wakitaka kukushusha vipi, kama uko juu Mungu akupandisha, huwezi kushuka. Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia humpa mfalme amtakaye na kumnyima mfalme amtakaye. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba tukampa huyu mapenzi, wa hanani min ladunna, wa zaka, na tukamtakasa, tukampa utakaso, akawa ni mtu aliye msafi. Mtume hawi mtu mchafu. Wa kana taqiyan, na akawa ni mcha Mungu, na akawa ni mcha Mungu. Ikiwa mtume hakuwa mcha Mungu, nani tena atakuwa mcha Mungu? Mcha Mungu maana yake mutian lillahi, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mutajanniban lilmaasi, mwenye kuepuka maasi. Sifa nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wabarram biwalidati, akanifanya mimi kuwa mwema kwa mama yangu. Wabarram biwalidaihi, tukamfanya yeye kuwa mwema kwa wazee wake, manake baba na mama. Kule kwa Nabii Isa kwa mama yake, biwalidati, nifanya mema kwa mama yangu. Hapa kwa wazee wake, Nabii Isa hakuwa na baba. Kwa hivyo hapa Zakaria Yahya anaambiwa kwa wazee wake wawili. Walam yakun jabbaran asiya, na Nabii Yahya hakuwa jabari, mtu mwenye vishindo na vurugu kwa watu. Hakuwa jabari ai mutakabbiran asiyan, hapana. Jabari ai mutakabbir, nabii hawezi kuwa kitu kama hicho. Anakuwa latifu, mpole na mwenye kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu na kadhalika. Hawezi kuwa asi nabii wa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Tunamaliza aya ambayo tumetakiwa tufikie, aya ya 15, wasalamun alaihi, na kwa hakika ni amani kwa Nabii Yahya, amani kwa Nabii Yahya katika mambo matatu: yauma wulida, siku alozaliwa, wa yauma yamutu, siku atakayokufa, wa yauma yubathu hayya, na siku atakayozaliwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala akakusanya mambo matatu akayataja kwamba ni amani? Kwa nini asiseme amani tumempa tu, salamun alaihi? Kwa nini akasema hivi? Naam, kwa sababu anapozaliwa anatoka katika sehemu ngumu mno, anapita katika tumbo la mama, anakuja katika dunia, hajui mwanzo, hajui mwisho, hamjui mtu. Kwa hiyo Pale anahitaji amani kubwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu kutoka fa kitandani anapigwa masindano, anayekuwa maoxygen, anafanya kitu kadha kadha, mambo chungu zima, mtihani. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma, na siku aliyokufa, amani kabisa. Mwisho. Kwa hivyo mwanadamu anahitaji amani wakati wa kufa. Kuna kishindo kikubwa wakati wa kufa. Kuna malaika wanakuja pale wenye kutoa roho. Mwenyezi Mungu anatuambia wanaziati gharqa, anaapa kwa malaika wenye kutoa roho kwa nguvu, wanazikwatua. Wanashitat nashta, na wale ambao kwamba wanatoa roho za watu wema kwa upole kabisa. Kwa hiyo pale pana kishindo. Mwenyezi Mungu anasema nimemhakikishia Yahya amani siku ya kufa. Mwisho kabisa, wa yauma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa akawa hai. Kwa nini siku hii ni siku ya kishindo? Qur'ani nzima ukiangalia inakupa tahadhari juu ya siku hii. Amma tasaaluna, juu ya jambo gani wanauliza? Ani nabail adhim, juu ya jambo kubwa ambalo ni kiyama, wanasema maulama. Alhaqa, tukio la haki. Wama adraka malhaqa, tukio gani hilo? Kadhabat Thamud, wamekadhibisha Thamud, wa fulan, kaumu fulani mkadhibisha, kaumu fulani, kaumu fulani. Tukio gani? Tukio la kufufuliwa, sio dogo. Sehemu nyingine alqari'a, jambo lenye kugonga nyoyo za watu. Wama adraka malqari, nini kitakujulisha? Yauma yakunu nnasu kalfarshi mabthuth, siku ambayo kwamba watu watakuwa wanaelea kwa kusukuma huku na huku kama pamba inayopopotika. Sehemu nyingine akasema nini? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim, mtikisiko wa siku hiyo ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu anamwambia Yahya, amani kwako, amani kwako. Siku hii kaisifu Allah kwa kila kishindo. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itatikisika mtikisiko wake maalum ndio Mwenyezi Mungu. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kwa mtikisiko ule ardhi cha chini kinakuja juu, cha juu kinakwenda chini, kinatikisika namna hii kama mchele unaopetwa au mpunga. Wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu, ndio siku hiyo Mwenyezi Mungu anamhakikishia mtume wake kwamba siku hiyo wewe una amani ya Mwenyezi Mungu nakupa. Wasalamun alayya yawma ulidtu, wasalamun alayhi yawma ulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Inshallah nimetakiwa nifike aya 15 na ndio hapa tumefika. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam wal afwa minkum.